Ndugu zangu wanachama, mashabiki na familia ya Simba Sports Club, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunakaribisha msimu mpya, ni muhimu nitoe maelezo yangu kuhusu hali ya klabu yetu na matarajio tulionayo kwa msimu ujao. Msimu huu haukuwa rahisi. Tumepitia changamoto nyingi, lakini tumeonyesha uimara mkubwa. Leo hii Simba inashikilia nafasi ya 5 kwenye viwango vya CAF, huku bado tukiwa katika mchakato wa kujenga upya kikosi chetu. Ni mafanikio ya kujivunia kwa klabu iliyokuwa nafasi ya 85 mwaka 2017-18 wakati uwekezaji ulianza. Simba imeendelea kuandika historia. Ni klabu pekee kutoka Tanzania kufika fainali ya CAF mara mbili. Ingawa hatukutimiza kila lengo, tumeonyesha dhamira, tukipambana kwa heshima na moyo wa Simba. Hata yote yanaonyesha jambo moja: tupo kwenye njia sahihi. Tunapotazama mbele, kazi bado ipo, lakini pia msingi upo, vipaji vipo, na kwa mshikamano wetu msimu ujao tunarudi kwa nguvu zaidi. Katika kipindi hiki kumekuwa na kelele nyingi, maneno ya chuki na upotoshaji wa wazi. Napenda kuwa mwazi. Sitapoteza muda kwenye maneno yasiyo na tija, lakini ni muhimu kusema ukweli, kuondoa mashaka na kuhakikisha tunasonga mbele kwa nia moja ya kuijenga Simba kuwa klabu bora zaidi barani Afrika. Miaka 7 iliyopita tulianza safari ya mabadiliko nikiwa mwenyekiti wa bodi. Tulipotambua kuwa klabu inahitaji uongozi wa karibu wa kila siku, nilimteua mwenyekiti mbadala wa kuongoza majukumu hayo muhimu, huku nikiendelea kuhimili Simba kwa nguvu zangu zote kifedha na kimkakati. Ndoto yangu bado ni ile ile, kuipa Simba ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Kutoka 2018 hadi leo nimewekeza shilingi bilioni 45 kwa ajili ya mishahara, usajili, maandalizi ya timu na mahitaji mengine ya uendeshaji. Pia nimechangia shilingi bilioni 20 kama sehemu ya ununuzi wa hisa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club. Na mara nyingi nimekuwa nikitoa msaada nje ya mfumo rasmi kila palipojitokeza uhitaji wa dharura. Kuanzia mwaka 2017 hadi 2024 nimetumia takriban bilioni 22 katika misaada ya dharura, na hivyo kufanya jumla ya mchango wangu kwa Simba kufikia shilingi bilioni 87. Hivyo kusema Mo hatoi hela ni kauli ya kupotosha yenye mwelekeo wa chuki. Tuachane na fitna zisizo na msingi, tujenge palipotoboka, tuzibe ufa panapovuja na tusonge mbele bila kuonyeshana vidole. Simba ni yetu sote na mafanikio yake yanategemea mshikamano wetu. Simba bado ipo katika hatua ya ujenzi. Pamoja na changamoto zote, tumefanikiwa kufika fainali, hatua muhimu kwa timu inayozidi kukua na kuimarika. Roho ya ushindi imeendelea kuwa thabiti, haijawahi kuyumba. Msimu ujao tunarejea kwa nguvu mpya. Kipaumbele chetu kikubwa kitakuwa kwenye usajili makini na wa kimkakati, tukilenga kuleta wachezaji bora watakaoongeza ushindani bora na kina ndani ya kikosi. Sambamba na hilo, tutaongeza nguvu kwenye benchi la ufundi Ili kuhakikisha timu yetu inapata mwongozo sahihi wa kufikia mafanikio. Tutaimarisha bodi ya wakurugenzi, kamati za ndani na mifumo ya kitaasisi ili kuhakikisha mafanikio ni ya kudumu. Nimetenga fedha za kutosha kuhakikisha timu yetu inakuwa bora zaidi. Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu, Simba itajulikana kwa makubwa zaidi. Ndugu zangu wana Simba, nimewekeza muda wangu, nimewekeza jasho, damu na fedha katika Simba, sio kwa sababu nyingine, bali kwa mapenzi ya dhati kwa klabu hii na kwa taifa letu. Leo ninawaomba tusimame pamoja, tuendelee kuamini, kushirikiana na kulinda heshima ya klabu yetu. Naahidi sintaacha kuipigania Simba. Ndoto yangu haijabadilika. Simba kuwa klabu namba 1 barani Afrika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Simba nguvu moja. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wana Simba, ninayo furaha kubwa kuzungumza nanyi leo baada ya kipindi kirefu. Miaka mitatu iliyopita, baada ya kushinda ligi kuu mara 4 mfululizo na kuacha alama kwenye soka la Afrika, niliamua kujiuzuru nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, nikiwa na imani kwamba mafanikio tuliyoyapata yamejenga msingi wa kupata mafanikio makubwa zaidi, na kwamba kazi ya kuiongoza klabu katika ndoto hizo inaweza kufanywa na watu wengine tulioshirikiana nao. Timu yetu imepiga hatua kubwa ya maendeleo. Mwaka 2018 hatukuwa katika daraja lolote la ubora Afrika, lakini leo hii tuko namba 7 Afrika. Ni kazi kubwa tumefanya wanasimba wote, hatuna budi kujipongeza. Hata hivyo, pamoja na kupiga hatua kubwa, tumepitia changamoto mbalimbali. Katika safari yetu ya mwanzo ya miaka 4 tulienda vizuri sana. Tulishinda kila kikombe hapa Tanzania na kuliteka soka la Afrika. Hii miaka mitatu ya mwisho tumepita kwenye changamoto nyingi ambazo zimetuvuta shati na kutupunguzia mwendo wetu wa awali. Katika hii miaka mitatu tumepoteza karibu vikombe vyote vikubwa hapa Tanzania, japo Afrika tumeendelea kuishia robo finali. Haya hayakuwa matarajio wala malengo yetu. Kwa hiyo tumejikwaa, lakini hatujaanguka. Wanasimba wenzangu, kusimama ndio inatakiwa iwe wajibu wa kila mwanasimba sasa. Kujikwaa kwetu kumesababishwa na mambo mengi. Naomba nitoe ufafanuzi. La kwanza, tumekuwa hatuko wamoja, hasa baada ya msuguano wa uchaguzi. Malumbano na mgawanyiko umeendelea kututafuna timu yetu. Hili jambo halina afya. Naomba niwaombe wanachama, wanasimba na washabiki tumalize tofauti zetu za uchaguzi na kuzizika kabisa kwa kauli yetu ya Simba ya nguvu moja. La pili, tumeshindwa kutengeneza timu bora ya ushindani. Eneo la benchi la ufundi halikuwa zuri, hali ambayo imepelekea hata kupotea kwa falsafa yetu ya pira biriani. Hili ni eneo muhimu la kufanyia kazi. Nawaahidi tutashirikiana na viongozi wenzangu kusuka upya benchi la ufundi. La tatu, tumeshindwa pia kukidhi kiu ya wanasimba katika usajili Wachezaji wengi ambao wamesajiliwa viwango vyao havikuwa bora. Kwa hiyo ningependa kuahidi wanasimba, nitashirikiana na viongozi wenzangu na wataalam kufanya usajili bora na katika ukubwa utakaokidhi matamanio ya wanasimba. La nne, eneo la ukuaji wa wanachama na wapenzi. Nitashirikiana na viongozi wenzangu kukamilisha transformation ili wanachama waweze pia kupata hisa zao stahiki na kuwa wamiliki wa Simba Sports Club. Hii ni muhimu kwa ukuaji wa klabu yetu. La tano, miundombinu ya klabu iliyopo Bunju haikidhi haja. Ni lazima tulifanyie uwekezaji ulio bora kufanana na hadhi ya Simba. La sita, Simba inahitaji mikakati yake ya kuwawezesha vijana wetu na kuibua vipaji. Tutalifanyia kazi zaidi. Ndugu wana Simba, huu sio muda wa malumbano wala kupakana matope, ni muda wa kusimama na kuitengeneza timu yetu ili iwe bora zaidi ya ilivyokuwa awali. Huu ni wakati wa kupambana, kubuni mbinu, kuweka mikakati na kutekeleza hiyo mipango ya kuandaa Simba mpya, Simba itakayotisha tena. Hivi karibuni nilikuwa na kikao na mwenyekiti wa bodi ndugu Salum Try Again kupokea ripoti ya klabu yetu. Nilimchagua ndugu Salim kuwa mwenyekiti wa bodi kwa kuwa nimeshafanya kazi naye muda mrefu, namjua ni mtu mwaminifu na mtulivu. Namshukuru sana yeye na wajumbe wote wa bodi kwa kazi kubwa waliofanya mpaka sasa. Ameonyesha nia ya kutaka kupumzika kuwa mwenyekiti wa bodi na kuniomba mimi nirudi kuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba. Nimeshauriana na viongozi mbalimbali pamoja na bodi ya ushauri chini ya Judge Mihayo na kukubali ombi kuwa mwenyekiti wa bodi kwenye hiki kipindi kigumu mpaka Simba itakaporejea kwenye hali yake ya kawaida. Wana Simba, nimemwomba Salim kubaki kwenye bodi kwa niaba ya mwekezaji na amekubali. Na hivi punde nitateua wajumbe wengine kujaza nafasi ili bodi iwe kamili kuanza kufanya kazi. Ningependa sana kuona Simba yenye utulivu na umoja ili tupate mafanikio makubwa. Naomba tuache kejeli, vijembe, hasira, makundi na yote. Tuyazike yote sasa. Kwa sasa klabu yetu iko kwenye kazi kubwa ya kusajili. Kuna pre-season, kuna Simba Day, ngao ya jamii na hatimaye ligi kuu. Klabu yetu bado ni moja ya klabu bora Afrika. Katika ranking zote za vilabu hapa Afrika, Simba ndio timu ya juu zaidi hapa Tanzania. Klabu ya Simba ndio inajulikana na kuheshimika zaidi kwenye soka la Afrika. Narejea nikiwa na nguvu na ari mpya, maarifa ya kurejesha Simba ninayo, naongozwa zaidi na ushabiki wa Simba na wala sio uwekezaji wala ufadhili wala udhamini. Nilikuwa uwanjani Cairo 2003, miaka 21 iliyopita, nikiwezesha na kushangilia klabu yetu ya Simba ikivua Zamalek ubingwa wa Afrika. Sitaacha Simba leo wala kesho. Niwaombe sana wana Simba wenzangu, mtulie, mtupe nafasi ya kujenga Simba mpya, Simba yenye matarajio na mabadiliko, ili kila mwana Simba awe na furaha na atembee kifua mbele. Hakutakuwa na mafanikio yoyote kama sisi wana Simba tutaendelea kutokuwa wamoja, kama kauli yetu ya nguvu moja inavyotutaka tuwe. Baada ya kusema hayo, Niwasisitize wanasimba, tuwe wamoja, tuache malumbano, na mimi kama mwenyekiti wenu wa bodi naahidi kuwapa ushirikiano wa kutosha kujenga Simba yetu. Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Asante sana kunisikiliza. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wanasimba, ninayo furaha kubwa kuzungumza nanyi leo baada ya kipindi kirefu. Miaka mitatu iliyopita, baada ya kushinda ligi kuu mara 4 mfululizo na kuacha alama kwenye soka la Afrika, niliamua kujiuzuru nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, nikiwa na imani kwamba mafanikio tuliyoyapata yamejenga msingi wa kupata mafanikio makubwa zaidi, na kwamba kazi ya kuiongoza klabu katika ndoto hizo inaweza kufanywa na watu wengine tulioshirikiana nao. Timu yetu imepiga hatua kubwa ya maendeleo. Mwaka 2018 hatukuwa katika daraja lolote la ubora Afrika, lakini leo hii tuko namba 7 Afrika. Ni kazi kubwa tumefanya wanasimba wote, hatuna budi kujipongeza. Hata hivyo, pamoja na kupiga hatua kubwa, tumepitia changamoto mbalimbali. Katika safari yetu ya mwanzo ya miaka 4 tulienda vizuri sana. Tulishinda kila kikombe hapa Tanzania na kuliteka soka la Afrika. Hii miaka mitatu ya mwisho tumepita kwenye changamoto nyingi ambazo zimetuvuta shati na kutupunguzia mwendo wetu wa awali. Katika hii miaka mitatu tumepoteza karibu vikombe vyote vikubwa hapa Tanzania, japo Afrika tumeendelea kuishia robo finali. Haya hayakuwa matarajio wala malengo yetu. Kwa hiyo tumejikwaa, lakini hatujaanguka. Wanasimba wenzangu, kusimama ndio inatakiwa iwe wajibu wa kila mwanasimba sasa. Kujikwaa kwetu kumesababishwa na mambo mengi. Naomba nitoe ufafanuzi. La kwanza, tumekuwa hatuko wamoja, hasa baada ya mzukuano wa uchaguzi. Malumbano na mgawanyiko umeendelea kututafuna timu yetu. Hili jambo halina afya. Naomba niwaombe wanachama, wanasimba na washabiki, tumalize tofauti zetu za uchaguzi na kuzizika kabisa kwa kauli yetu ya Simba ya nguvu moja. La pili, tumeshindwa kutengeneza timu bora ya ushindani. Eneo la benchi la ufundi halikuwa zuri, hali ambayo imepelekea hata kupotea kwa falsafa yetu ya pira biriani. Hili ni eneo muhimu la kufanyia kazi. Nawaahidi tutashirikiana na viongozi wenzangu kusuka upya benchi la ufundi. La tatu, tumeshindwa pia kukidhi kiu ya wanasimba katika usajili. Wachezaji wengi ambao wamesajiliwa viwango vyao havikuwa bora. Kwa hiyo ningependa kuahidi wanasimba, nitashirikiana na viongozi wenzangu na wataalam kufanya usajili bora na katika ukubwa utakaokidhi matamanio ya wanasimba. La nne, eneo la ukuaji wa wanachama na wapenzi. Nitashirikiana na viongozi wenzangu kukamilisha transformation ili wanachama waweze pia kupata hisa zao stahiki na kuwa wamiliki wa Simba Sports Club. Hii ni muhimu kwa ukuaji wa klabu yetu. La tano, miundombinu ya klabu iliyopo Bunju haikidhi haja. Ni lazima tulifanyie uwekezaji ulio bora kufanana na hadhi ya Simba. La sita, Simba inahitaji Mikakati yake ya kuwawezesha vijana wetu na kuibua vipaji. Tutalifanyia kazi zaidi. Ndugu wana Simba, huu sio muda wa malumbano wala kupakana matope, ni muda wa kusimama na kuitengeneza timu yetu ili iwe bora zaidi ya ilivyokuwa awali. Huu ni wakati wa kupambana, kubuni mbinu, kuweka mikakati na kutekeleza hiyo mipango ya kuandaa Simba mpya, Simba itakayotisha tena. Hivi karibuni nilikuwa na kikao na mwenyekiti wa bodi ndugu Salum Try Again kupokea ripoti ya klabu yetu. Nilimchagua ndugu Salim kuwa mwenyekiti wa bodi kwa kuwa nimeshafanya kazi naye muda mrefu, namjua ni mtu mwaminifu na mtulivu. Namshukuru sana yeye na wajumbe wote wa bodi kwa kazi kubwa waliofanya mpaka sasa. Ameonyesha nia ya kutaka kupumzika kuwa mwenyekiti wa bodi na kuniomba mimi nirudi kuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba. Nimeshauriana na viongozi mbalimbali pamoja na bodi ya ushauri chini ya Judge Mihayo na kukubali ombi kuwa mwenyekiti wa bodi kwenye hiki kipindi kigumu mpaka Simba itakapo.